Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
True story. Leo nimekujia na true story, na lengo ni katika hali ya kutaka kukufundisha wewe unanisikiliza, kati ya vitu ambavyo nimesha kuongea na ningetamani kwamba unisikilize ni leo. Please, naomba unisikilize. Mimi ni Mrega. Kwa nini nimeanza na kabila? Ni kwa sababu hivi vitu kweli vipo kikabila kabila kwenye mila na desturi zetu. Mimi ni Mrega na leo nataka nizungumzie kisa ambacho kilitokea kwa wadogo zangu wa Bembe. Kuna mtu ambaye ananisikiliza pale anasema, unaanza Elvis, unaanza na Wabembe. Well, wakati fulani kuna matukio fulani ambayo yanakuwa yakitokea, unatamani kwamba ushone mdomo kweli, yani ushone mdomo kweli. Lakini kuna kipindi kingine unasema kwamba hapana, natakiwa nije kwa ajili ya kuzungumza. Manake mtu unapozungumza ndo unaelimisha pia. Ni saa 6 na dakika 44 kama vile jinsi unavyoweza kuona kwenye screen za usiku, nikiwa kwenye studio za Red Pro Media. Naitwa Boss Elvis. Kwa yule ambaye ndo mara ya kwanza unafuatilia channel hii, nakuomba tafadhali subscribe Red Pro Media. Matukio haya yametokea state hii mbili, Illinois pamoja na Iowa. Mwanaume alimuoa mwanamke. Mwanaume anaishi Iowa, akapendana na msichana ambaye anaishi Illinois. Wakawa kwenye mahusiano mazito. Baada ya pale wakawa wameoana. Wakaoana mahari kabisa, cha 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 cha, zikawa zimehesabiwa pale. Mwanaume akamchukua mke wake, na kama kawaida unavyojua kwenye mila zetu na desturi, baada ya kuoa kila kitu umemaliza, huwaga mna makaratasi mnaoandikiana pale ili kuhakikisha kwamba ushahidi unazingatiwa. Na kwenye yale makaratasi hata na shahidi fulani na shahidi fulani wote wanakuwa wanahusika, na saini pale zinasainiwa cha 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 cha. Basi mwanamke akawa ameagwa, na kama vile jinsi mnavyojua kwenye mila zetu na desturi, wakati fulani pia kuoa ni kama vile furaha, lakini kunaga moment fulani hivi kati ya mama na mtoto na mtoto wa kike msichana, ambao unajikuta kwamba machozi kidogo inatiririka, inashuka, inateremka, inatoka. Ni furaha fulani iliyojaa na kahuzuni fulani, maanake kuna makumbukumbu unatuacha, you know, blah, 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 blah. Basi bana, mwanamke akawa ameondoka kwenye ndoa yake, wakawa wamemwaga vizuri kabisa na harusi ilifanyika, kila kitu. Mwaka wa kwanza wakiwa wanaishi kwenye nyumba za kupanga, wakabahatika wakapata mtoto wa kwanza. Walipopata mtoto wa kwanza, mwanaume akawa anamwambia mke wake kwamba baada ya huyu mtoto nataka tujikaze, tusizae tena kwanza, tufocus na kazi, tupiganishe kazi kweli mpaka tununue nyumba yetu. Yaani mtoto atakayefuatia tumpate tukiwa kwenye nyumba yetu. Sijui unaonaje mke wangu? Mke akasema, yeah, that is a good idea. Yaani ni idea nzuri kabisa na isapoti. Basi kazi zikawa zinaendelea. Mwanaume anapiga kazi, mke anapiga kazi, saving wana save pale. Wakawa wamekubaliana kwamba mataksi itakayofuatia ndo atakusanya hizo pesa na angalia na ipi ambayo ameshakusanya mwanaume, hivi kwamba nini waweke deposit yao pale. Mataksi ilipokuja, mwanaume akawa amepata 5,000, mwanamke akawa amepata 7,000. Kwa hiyo zilipopatikana hizo pesa 5,000 kuchanga na 7,000 ilikuwa 12,000. Oh, mambo akasema yes, 12,000 na nitaangalia na hii ambayo nisha changa changa hapa italeta matokeo mazuri. Hata ikifika japo hata 20,000 sio mbaya. Unajua maisha ya Marekani nayo pia ni vituko bana, kupata saving sio mtihani mdogo. Kule Illinois, baba mkwe naye pia Ana mipango ya kutaka anunue nyumba hivi kwamba atoke naye pia kwenye nyumba za kupanga. Akawa amekusanya vijana wake, watoto wake ambao alibahatika kupewa na Mungu kama zawadi. Akawaambia, jamani, pesa zenu zote za taksi za mwaka huu mnatakiwa mzikusanye hivi kwamba tupate deposit ya kujenga nyumba, ya kununua nyumba. Watoto wakasema hamna shida baba, tutafanya hivyo. Huku huyu jamaa akiwa naye kwenye mipango ya kununua nyumba, baba mkwe naye yupo kwenye mipango ile ile. Siku moja asubuhi akiwa anajiandaa kwa ajili ya kutaka kwenda kazini, simu ilipigwa kwenye mida kama saa 12 hivi. Saa 12 hivi kuelekea saa 1. Baba amepiga simu, akampigia mtoto wake wa kike. Akamwambia kwamba tulikaa tukapanga kila kitu kwamba bana, mwaka huu ni lazima na sisi pia tununue nyumba. Kwa hiyo watoto wote wanatakiwa hizo pesa zao za tax ambazo walizipata wazilete kwa ajili ya nini? Ya kuweka deposit pale tununue nyumba. Kwani wewe tax zako hazijafika? Tax zangu zishafika. Ni ngapi? 7,000. Sawa basi, hebu leta hizo 7,000. Hizo 7,000 hivi kwamba tuongeze hapa kwa ajili ya mipango yetu ya kutaka nini? Inunuliwe nyumba. Sawa papa. Mwanamke anakuja. Anarudi sasa. Simu ilikuwa imepokelewa, labda alitoka kwanza kidogo nje kwa sababu ya asisumbue mume wake ambaye ndio hivyo ana kokotea kokotea kale ka usingizi kamwisho kamwisho kale, huku akiwa anataka kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. So alivyorudia kutoka kule ambako ameshaongea na babake, akamkuta ndo mume wake yuko kwenye maandalizi ya kutaka kwenda nini kazini. Akamwambia baba fulani, kwa sababu unajua ameshakuwa na mtoto. Baba fulani, papa anaomba zile pesa aongeze kwenye pesa ambazo wako nazo, anataka nao pia wanunue nyumba. Nao pia. Yaani mwanamke akatumia nao pia. Okay. So mume akauliza, are you serious? Sasa mipango yetu je? Mipango yetu itasubiria kwanza. Inabidi kwanza mipango ya mzee ndio ikamilike. Kwa hiyo yetu inaweza kasubiria, hamna tatizo. Mimi anamuuliza, nini? Yes, yetu inaweza kasubiria, hamna tatizo. Leta hizo pesa tumpatie mzee wamalizane na mchakato wao, alafu ndio tutaendelea na mengine kama kawaida baadaye labda. Sasa mume akauliza, hivi niko nakusikia kweli au sikusikii? Ndio mipango tushakuwa nayo. Kila kitu tushapanga hapa. Na mchakato tumeshauanza wa kusema tibana tuanze kutafutana na nini na nyumba. Unajua tumeshaanza kwenda kwa maofisi. Na hizi pesa tushakuwa nazo hapa ndio unazitegemea. Sasa tuanze tena kutoa pesa ndani ya hizi pesa kwa ajili ya kwenda kutuma kule nyumbani. Mipango ambayo hata nilikuwa sijui mapema. Hivi vinaingiaje akilini? Na hii hapa ni familia yetu, tunatengeneza familia yetu. Tumeshakuwa na mtoto, tumekubaliana kwamba japo hata tusizae hivi kwamba tu focus, mtoto atakayefuatia afuatie, Tukiwa tumeshakuwa kwenye nyumba. Hili nalo linahusu hili linalokuja sasa linakujaje tu? Na linakuja tu asubuhi na moja kwa moja lifanyike brr, brr, just like that. Ndio maisha yanavyokuwa vile. Kusikia hapa pasha sema isha sema. Kwani mimi ndio niendelee kung'ang'ania ng'ang'ania hiyo mipango yako? Ukija kwa mwanamke mwingine hapa, yaani wewe mwanamke mwingine ambaye atakuja kuishi mwenye nyumba. Okay, so mume akauliza, acha mambo ya wanawake kwanza inafuata nini? Lakini watu kiachana na mambo ya wanawake. Hivi mtoto wangu naye let's say leo mnataka kugawana kwenye urithi wenu ambao labda mpo nao kule nyumbani. Mtoto wangu atarisi nini kwenye familia yenu? Atarisi nini? Sasa atakuwa kule nako pia ni kwao. Yes, kule nako pia ni kwao, lakini kwao original ni hapa. Hapa mimi na wewe, baba na mama na mtoto ndo huyo hapa ambaye tunamlea kwa ajili ya nini? Ya misingi ya familia hii. Kadri jinsi walivyozidi kuongea na jinsi mazungumzo yalizidi kuwa serious. Mme alikuwa anachukulia poa mwanzoni kwamba bana ni topic tu ambayo itaendana huku akiwa anavaa kwa ajili ya kutaka kwenda kazini. Mke akazidi kuifanya topic iwe serious.
The more mwanaume alivyofanya kwamba bana, okay, hii topic ni ya kupita tu, niongea ongea haraka hivi kwamba niondoke, the more mwanamke alivyozidi kuifanya hiyo topic kuwa serious. Kafika muda mwanaume anataka aende kazini, anataka aende mlangoni kwa ajili ya kwenda kazini. Mwanamke anamzuia mlangoni kwamba hautatoka hapa mpaka unipatie zile pesa niende kufanya mchakato wa kwanza kuzituma hivi kwamba zimfikie mzee. Mume anasema no, siwezi kutoa pesa just like that. Yaani pesa tu itoke just like that bila utaratibu wote ule, haiwezekani. Mke anazidi kung'ang'ania. Anataka apite hapa, mke anazuia mlango. Anataka apite hapa, mke anazuia mlango. Mama fulani, nini lakini hivi? Mambo gani lakini? Mbona nitachelewa kwenda kazini? Au utatoka hapa mpaka hizo pesa nizione hapa ndo utaondoka. Fujo, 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 fujo. Mwanamke ujasiri ukamshinda. Akamzaba mume wake kofi. Kofi shwa. Wow. Mume kwa hasira ya kucheleweshwa kwanza kazini, so stories za ajabu ajabu just in the morning ambazo sijui zimetoka wapi, ndo zinakuja kuanza kuingia kwenye familia. Hasira zikamfika hapa, uvumilivu ukamshinda, ikabidi waanze kujibizana kwa kupigana pale, kwa kugusana mwilini. Lakini mme alikuwa anajilimit kwa sababu anajua bana, okay, ni ile alikuwa anafikiria kwamba labda ni kofi mbili hivi kwamba muache mme aregee hivi kwamba jamaa nani mke aregee hivi kwamba jamaa aende kazini. Lakini wapi, mke alikamata kitu chochote kile ambacho kilikuwa pale mlango, chwa, akamtupia mme. Mme damu zikaanza kuwa zinamtoka pale. Wow, this for serious? Ugomvi ukazidi kuendelea endelea pale. Saa 2 za asubuhi, maugomvi, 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 maugomvi. Stori za kazini zikawa ndio hivyo zimesaulishwa vile. Yaani kazi ikawa ndio hivyo tumesahau. Mida saa 4 mwanamke akabahatisha kufikia kwenye simu iliyopokuwa, huku akiwa analia kwa uchungu na hasira na ukali wa hali ya juu. Akapiga simu nyumbani kwao Illinois. Akapiga simu, nataka kufa papa, bananiuia pesa zangu, bananiuia pesa zangu mie. Baba akasikia simu, what? Nini hiyo? Mpatie mume wako simu. Mume anasema bwana, niongee nini nyingine? Niongee nini nyingine? Mume anakataa hata kuongea. Nitaongea nini nyingine? Baba akasema, weka loud speaker, weka loud speaker. Loud speaker ikawa inawekwa pale. Baba akawa anasema, mpatie zile pesa kabla bado fujo haijakuja kuwa fujo. Kamata zile pesa umpatie. Ushasikia amesha kwambia mipango ambayo tuko nayo huku. Kwa nini uko unataka kufanya vitu vikue vizito namna hiyo? Kijana kwa heshima akamwambia babake, just hivyo ndio pesa tu zinatoka kwa familia, just like that. Ndio pesa zinatokaga. Na sisi pia tulikuwa na mipango yake. Tuko na mipango ambayo tunayo. Pesa haziwezi katoka hivyo hivyo. Kama unataka fujo basi endelea hivyo hivyo. Ndo baba yule anajibu. Simu baada ya kukatwa pale, baba akajiongeza akili. Akaita vijana wake wawili, vijana wawili. Nendeni kule kwa dada yenu kule. Muhakikishe mnarudia hapa na pesa pamoja na yeye pia mrudie hapa. Yule bwana anataka kutuzoea sana. Umbali wa kutoka Illinois mpaka kule Iowa, Columbus ni masaa 5. Ebane, vijana waliingia kwenye gari, walicharaza. Kwenye mamida saa 5 hivi za asubuhi ndo walitoka pale. Wakawa wameenda. Ilipofika kwenye mamida saa 10 hivi wakawa wametia timu. Kufika pale kuta watu tu wamevimbiana cha huku. Bwana akawakaribisha ndani ya nyumba. Karibu bofu, karibuni bofu. Wabofre wakaingia.
Kwa wale wasiojua beau-frère, yani wale wakamtu wale, Bon frère, Brother in law. Brother in law. Kwa wale mnaoita brother in law. Ninyi kwa wale nini wale wa Wanyakyusa wale wanaoita brother in law. Bana, watoto vijana walipoingia mule, mada ikakuwa ni ile ile ambayo waliambiwa na mzee. Sisi tunafata hapa, tunafata pesa. Wako wanaongea kwa lugha ya Kibembe, tunafata nini? Pesa. Pesa zipi? Katika kuongea ongea pale, jamaa akajikuta kwamba bana wake story ni zile zile. Ikabidi nini, mzozo ukawa umeanza. Mzozo ukawa umeanza katikati yao, yeye bwana pamoja na wale vijana waliokuja ndani ya jamaa. Yani fanya mfano kwamba bana, kwa jamaa mashemeji wanakuja, alafu wanakuja na nini? Na fujo pale pale kwa nani? Kwa jamaa. Fujo kraka, fujo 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 fujo. Jamaa akaona hapana, hamwezi mkaendelea kuniletea fujo ndani kwangu. Akaweza kuwadhibiti, akawafukuza, akawasukuma mle ndani, akawasukuma nje, akawafukuza nje kwa kuwa push, alafu akafunga na mlango. Mke wake na mtoto wake wakaendelea kubaki mle ndani. Wale walivyoona vile, wanataka kutuchezea, wakapiga simu kwa babao. Babao akawaambia anawafukuza mnyumba, anawafukuza mnyumba, hey. Kwa anawafukuza mnyumba, niko nataka aendelee kumpiga mtoto wangu mle ndani eh? Aya, muite polisi. Polisi wale wakawa wameitwa. Ni simu tu. 911. Ah, nawapendaga wale. 911 ukitumia 911 kwa ajili ya kuita mzee. Kwanza first of all inakataga mawasiliano yote. Hakuna hata mtu anaweza kukupigia na ikapita pale ambako uko unaongea na 911. Wale wa jamaa wale walijua kama do not disturb ile hapo, ile au yoga inakuwa ni automatic ya nguvu. Yaani ndo kiboko yao. Piga simu. Tupo hapa, dada yetu iko na pigwa, anataka kuuawa. Kuuawa? Wapi? Sehemu fulani nini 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 nini. Unajua hata wanaulizaga sehemu fulani, lakini wanaangalia pia simu ile, wanaweza kuangalia location wapi ulipo. Dakika chache hivi gari mbili za polisi zikawa zimefika pale. Jamaa bado amefunga mlango, anawachungulia kwenye dirisha, akaona ni gari mbili. Akawajibu wale wa polisi, hamjatosha, nahitaji backup. Mje wengi, mje wengi. Ninyi wawili hamtatosha, gari mbili hamtatosha. Mapolisi walivyosikia hivyo, yani huyu ambaye ndio yuko anapigana kama vile jinsi tumeambiwa, yeye ndio yuko anapigana mle ndani, alafu anaomba backup. Wow, kuna watu kweli hawakuwa na budi, wakapigia makao makuu. Eh bana, huyu mjinga huku anaomba backup, na kati ndo huyu unamjua, mnajua backup. Mapolisi wanapendaga hiyo story, backup. Walimiminika mapolisi pale, walimiminika kama mchanga. Kwanza nirudi nyuma kidogo, kwa sababu kuna vitu kidogo nilisahau. Katika huo mzozo ambao walikuwa wanagombana kati ya wale mashemeji pamoja na yeye bwana wa dadao, walipokuwa kwenye yale maugomvi, bwana alikuwa anawaambia hivi, bwana aliwaambia hivi, ninyi kama mnataka mchukue 7,000, okay? Mimi sina shida, okay? Kama mnataka mchukue 7,000, basi mnirudishie kwanza pesa zangu ambazo nilioa, then niwapatie hii 7,000 muende nayo. Wao wakamjibu, sisi unatuona wajinga kweli. Yaani ushazaa na mtoto wetu. Ushazaa na mtoto wetu, alafu tukupatie pesa ya nini? Tukupatie pesa ya nini? Zile pesa zako ambazo ulioa na mtoto ambaye umezaa, yani ndio faida hiyo. Mtoto wako umemzaa ndio faida ya pesa ambazo nini umetumia kwa ajili ya kuoa. Kwa hatuwezi kukupatia hata senti, na bado tunahitaji hizi pesa twende nazo. Kama utapenda au utapenda kuishi na dada yetu, Tupatie naye kwa sababu ataendelea kutesea dada yetu na bado tungali hai. Yeye akamwambia bana, nope. Siwezi kuwapatieni dada yenu na pesa zitotoka hapa. Mpaka mnipatie pesa zangu kwanza ndio niwapatieni hizi pesa. Kwa mara ya kwanza ngoja nitamke pesa ngapi ambayo jamaa alioa. Kwa mara ya kwanza natamka. Kama hauja subscribe ndugu yangu, tafadhali subscribe Red Pro Media. Hizi story utazipata ni hapa tu. Hapa tu. Tena nawakumbusheni hapa ni true story. True story. Na kwa wahusika ambao wananisikiliza saizi wanajiuliza, huyu jamaa alipataje hii story? Ndio saizi nafikiri mpaka muda huu bado wanajiuliza amepataje story hii? Tulie, nitakupa dawa. Nipo kwa ajili ya kukupa dawa ikuingie. Jaribu tu, subscribe, subscribe. Alioa 18,500. 18,500. Achilia mbali, achilia mbali. Manguo ya baba, ya mama, ya nini na nini, mangioka, makruku kruku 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 kruku. Za kibembe. Jinsi mnavyozijuaga zinavyokuaga. Pesa ndefu sana hiyo. Kama unasikia wanasema a lot of money. Ndo alikuwa ameoa. Kwa hiyo anaomba 18,500 wampatie, alafu ndo akamate nini? 7,000 awapatie. Wamekataa. Kwa maana mtoto uliyezaa ndo faida hiyo ya ile 18,500. Kwa baada ya kuzozana, maelewano yakashindikana, ndio ikanini akawa amewafukuza kwa nje. Na baada ya kuwafukuza ndo nao pia wakanini simu sasa polisi. Kwa hiyo tunarudi sasa kwenye pale ambako tulikuwa tumefikia. Backup ya nini? Ya polisi. Mapolisi walimiminika kama mchanga. Walivyomiminika vya kutosha, wakaambia jamaa toka sasa nje. Lakini katika ule muda wote mapolisi hawakupenda kubomoa mlango au kufanya chochote kile, kwa sababu walijihakikishia kwamba yule mwanamke yuko sawa, wakasikia yupo sawa. Okay? Huyu mwanaume yupo sawa, okay, yupo sawa. Basi backup ikakuwa imekuja. Dakika chache tu, haikuchukua dakika nyingi, dakika chache tu wakawa wamemiminika wa kutosha sana pale. Baada ya wao kufika, jamaa akawa ametoka mikono juu. Akawa ametoka mikono ipo juu. Akawa ametoka lakini akiwa na karatasi yake nini mfukoni. Alipofika hakutaka story mbalimbali za mbalimbali za kushoto kulia. Hakutaka story za kushoto kulia. Ye story yake ilikuwa tu kwa sababu mashtaka yote tayari washashtaki upande wao wameshaongea, wale ma brother men, wale brother in law, mashemeji washaongea. Wakiwa wanataka kumuoji huyu bwana, what happened? Wale kule nao pia wakatumia ule mwanya wa kusema kwamba okay, tumeshamalizana na makesi, ngoja tumchukue dada yetu sisi tusepe twende. Eh bane, so akawa ameingia, I mean, dada yao akawa amechukua ile briefcase ambayo mlikuwa mna hiyo pesa 7,000. Anatoka sasa anataka kwenda. Mapolisi wanaona kwamba bwana huyu wanataka kwenda na wakati huyu bado kwanza ndo anataka kumuuliza. Mapolisi wakajiongeza bana. Hold on, hold on, hold on, hold on. Ninyi mnaenda wapi? Tunaenda dada yetu kwa sababu hatutaki aendelee kumnyanyasa dada yetu. Okay, mnaenda na dada yenu lakini pia ile briefcase mlionayo ni ya nani? Ni ya dada yetu. Oh, ya dada yenu. Tulieni kwanza, tulieni kwanza. Hamtaki kutoka hapa kabla tujamaliza kesi. Tutakuwaje na uhakika kama bana kweli hicho mnachochukua pale ni cha dada yenu? Na tutakuwaje na uhakika kama mle kweli mna nini? Tukiwa chini mwende tu. Tulieni hapa. Wote wakajikuta nini? Wapo sasa chini ya ulinzi wote. Walioita polisi na aliyeitwa polisi. Wote nini? Chini ya ulinzi. Tunaanza sasa kuongea mwanzo. Pumbafu zenu. Nazoea kusema maji ni uhai. Kunywa maji itakusaidia. Achana na kunywa vinywaji vingine, kunywa maji itakusaidia.
Bana, wakaanza sasa kumhoji mwanaume. Nini tatizo? Bana, mimi nimeoa huyu mwanamke, huyu mwanamke ni mke wangu, nimemuoa. Kwenye mila na desturi zetu, ili umuoe mwanamke ule uwe naye ndani, waga mnafanya makubaliano, na katika yale makubaliano kunakuwa kuna pesa ambazo zinakuwa zimewekwa pale hivi kwamba wakupatie ule mwanamke. Na mimi nilimuoa mwanamke kwenye mila na desturi zao 18,500 ndo nilimuoa. Na hiyo makubaliano ilikuwa ni kwamba huyu mwanamke nitaishi naye forever. Lakini leo hii haijapita hata muda si mrefu, hawa kaka zake wanakuja eti wanataka wamchukue nani? Dada yao waende naye. Kwa hiyo mimi pia ndo nimewaambia hivi kwamba kama mnataka mumchukue mtoto wenu, basi mnipatie pesa zangu 18,500 ndo nimruhusu huyu mwanamke atoke hapa. Na ndo kwa maana nilikuwa nimembania mle ndani ya nyumba asitoke, kwa sababu wana pesa zangu. Polisi anamsikiliza, anamuuliza, hivi una ushahidi wewe? Yes, na ushahidi. Karatasi chwa. Polisi wakaskani ile karatasi. Si unajua inaandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Mapolisi hawajui Kiswahili bana. Karatasi hiyo ikawa imetumwa makao makuu, headquarter. Wakatafuta mtafsiri kule bana. Mtafsiri akasoma karatasi. Akawa anawaambia yes, hayo ni makubaliano ya kuoa yaliyopo, kwamba bana ilikuwa na yule mwanamke ameoa dala 18,500. Oh, okay. Kwa hiyo wakawafuata sasa wale vijana. Wakamwambia bana, ninyi si mnataka mchukue mtoto wenu wa kike, mdada wenu? Yes. Aya, kuna makaratasi ambayo mlisainiana hapa kwamba makaratasi mnatakiwa nini? Mumlipe huyu mtu 18,500, mchukue mtoto wa kike mwende. Wao wakajibu, ni kweli tuliandikiana, lakini mila zetu na desturi zinasemaga hivi kwamba ukishazaa na yule mwanamke hizo pesa tena zinakuwa hakuna madai. Oh, polisi wakapiga simu headquarters. Kwenye hayo makubaliano kuna kipengele kinachosema kwamba huyu akishazaa basi hiyo pesa tena hataki kudaiwa. Yule mtafsiri akasoma tena, akapitia, akaona haitoshi, miwani akavaa, akasoma, akasoma, akasema no sir, hakuna, nothing like that. Polisi wakajibu kwa bwana, nope, kwenye makubaliano yenu hapa hakuna kipengele hicho. Kwa hiyo very simple, mnataka mumchukue huyu mtoto wa kike, leteni pesa hivi kwamba mchukue dada yenu. Simu ikapigwa Illinois kwa baba mkwe. Baba mkwe hasira sio tu kwamba zimeshafika hapa, zimeshafika huku huku, yani juu. Unajua wakati fulani kwenye matukio yote kunaga sauti fulani, sauti fulani ya kwa chini fulani, yani kwa chini ambayo inakwambiaga kwamba uko wrong, inakwambia bana, achana na hichi kitu, fanya hivi. Na kama hiyo sauti haitoshi, kuna wega mtu katika mazingira uliopo, kama mlikuwa watu 5 au 6, atakuwa hajapata mmoja pekee ambaye japo atakuwa anakumbushia kwamba mnaonaje tungeachana na hichi kitu. Sitomtaja yule ambaye alikuwa na ile sauti, lakini ni mtu muhimu katika ile familia. Ni mtu muhimu sana katika ile familia. Alikuwa anamwambia, unaonaje tukiachana na hichi kitu? Baba hasira zimeshafika huku, hataki kuambiwa chochote kile. Kuna wale wazee wengine, wazee wetu wale ambao tunakuwaga nao wale ambao hawapendagi waambiwe jambo.
Yaani wakishapanga mambo yao ndio yale yale ambao wanataka watembelee yale yale. Kwa hiyo hawataki kusikia A au A. Hapana. Tutamfikisha mwisho. Tutamfikisha mwisho. Lazima mtoto wangu atafika, atarudia leo hapa. Nitamrudishia pesa gani bule? Nitamrudishia pesa gani bule? Elfu ngapi na ngapi? Ndio pesa gani bule? Baba akaanza mchakato wa kutaka arudishe hizo pesa. Bana. Kule ikabainika kwamba kuna 7,000 ambayo ni ya yule binti, ya yule mwanamama mwenye mtoto mmoja, yule msichana dada wa familia mwenye saizi anapiganiwa. Kwa hiyo kesi ikakuwa kwamba kwa Ponanko ni lazima yule mtoto wangu atarudia, atatoka kwenye ile nyumba leo. Okay. Kesi imeshakuwa jioni. Jioni. Kupiga hesabu kwamba okay, mzee akituma 11,500 huku wana 7,000, basi pesa zitakuwa zimepatikana. Mzee, jaribu Cash App, pesa zinakataa kwenda. Jaribu Zelle, pesa zinakataa kwenda. Wire transfer, no, pesa bado zinakataa. Polisi ikapiga makao makuu tena. Makao makuu bana, kesi nini nini nini? Oh, kesi nini? Muulize yule mzee anatumiaga benki gani? Benki ikajulikana. Oh, kumbuka ishakuwa masaa saa 2, saa 3 za usiku hizo. Tunaelekea masaa 4 hiyo za usiku. Eh bane, makao makuu ilipiga simu. Ilipiga simu kwenye benki ya yule mzee. Piga benki, piga simu. Kama bana, sikiliza, muruhusu fulani fulani, jina fulani fulani, benki yake leo hii iwe na uwezo wa kutransfer hizi pesa zote zije kiasi ambacho anataka kutransfer. Very simple. Ni one click tu. Yaani manager alitafutwa na kata alikuwa ameshakuwa off day. Lakini one click tu. Tip. Mzee akatuma pesa. Zikawa zimefika kwa 11,500. Kabla hatujafika tena hapo, kuna vitu kidogo nasahau, lakini ndio hivyo natakiwa nirudie. Katika mahojiano yale yalipokuwa yanaendelea, mke alikuwa anadai kwamba mume wake alimpiga sana. Ndio kwa maana anataka mume afungwe hivi kwamba aondoke na kaka zake aondoke. Lakini katika yale mahojiano polisi walipokuwa wanahoji wakamuona kwanza mtu ambaye anatiririka damu ni yule mwanaume. So wakaenda kumuuliza yule mwanamke, mbona huyu mume wako ambaye alikuwa anakupiga ndo anatiririka damu na wewe huoneshi dalili zozote, hakuna sehemu yoyote kunaonyesha kwamba ulipigwa? Akamwambia bana, mimi katika self defense, nilipokuwa najidefense ndo nilijikuta kwamba nimemuumiza na ndio hivyo akawa anaumia. Mume alipoulizwa akanaona, oh, mke wangu alikuwa ananipiga tu, yani kila sehemu ananipiga tu. Nilipokuwa namzuia asitoke, ndio kazi yake ilikuwa ni kunipiga mimi tu. Oh, okay. Muonekano wa mwanaume ukawa convince polisi wamwamini mwanaume kuliko kumwamini mwanamke kutokana na mazingira ambayo mwanamume alikuwa anayo. Na ukumbuke mwanaume alipambana na watu wengi pale. Sio tu kwamba alipambana na yule mwanamke, alipambana na wale vijana, alipambana na mwanamke. Kwa hiyo alikuwa hata amechoka zaidi. So ile kitendo cha yeye kuchoka zaidi, na ndio hivyo muonekano wake, mapolisi wamefika, walimkuta yeye anaonekana ndo alipigwa. Na ni kweli washikaji walikuwa wamebamiza kweli, mpaka yeye kuwaruhusu kufikia kuwamiliki kutoka ndani mwake. Haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo kesi ya kupigwa kwa mwanaume, yani mwanaume kupiga, Haikuchukuliwa na uzito sana na polisi, zaidi ya kwamba wakaendelea kufocus na reality, vitu ambavyo wana ushahidi navyo, paperwork. Basi pesa zisharudia, pesa zishapatikana, 11,500 ishaingia pap. Okay, mwanamke kama akamata ile 7,000 akampatia. Okay, na hizo 11,500 ziliingia moja kwa moja kwenye akaunti ya bwana. Akawa ametimiza 14,000 yake na 500 kwa siku ile, akawa ameipata hizo pesa. Polisi akamwambia okay, unaweza sasa kwenda, lakini kabla ya kwenda, huyu mtoto si ni wenu? Ndiyo. Kutokana na mazingira haya ya ninyi kuondoka, kwamba wewe ndio unalazimisha kuondoka, sio mume wako ndio amekufukuza. Okay? Huyu mtoto unaruhusiwa kuishi naye, lakini hatuwezi kukuruhusu utoke naye kwenye hii state. Kwa hiyo kama utatafuta nyumba nyingine uende uishi na huyu mtoto, tutakuruhusu. Lakini bila hivyo, kama maamuzi yako tu ni ya kwenda kule Illinois, huyu mtoto anatakiwa bakie hapa, na kama anatakiwa bakie hapa, basi anatakiwa bakie mkononi mwa baba yake. Baba mkwe akapigiwa simu. Baba mkwe, kama vile jinsi unavyojua hasira zimeshafika huku, hataki kusikia cha huyu au cha huyu. Akasema mwache yule mtoto, kama ni kumwacha yule mtoto mwacheni. Nahitaji mtoto wangu mimi afike hapa. Eh bane. Wakaka wakasema hamna shida, tunamwacha yule mtoto hapa. Wakamwacha. Wakawa wameondoka na mtoto wao wa kike. Huyu jamaa akawa amebakia na mtoto wake na pesa zake 18,500. Wale wakawa wamepata mtoto wao, lakini mwanzo hawakuwa na shida ya mtoto, walikuwa na shida ya pesa. Kuliko wao ndo wapewe pesa, wao ndo wakatoa pesa 11,500 kuchanga na huyu msichana 7,000, ikawa imefika ngapi? 18,500 ambayo ilitoka kwa familia yule mzee siku ile ile kwa ajili ya hasira na chuki. Matukio haya yametokea mwaka huu mwanzoni. Mwanzoni mwaka huu. Kwa hiyo nilichelewesha kwanza kidogo kwa sababu vitu vipo super, super hard. Chelewesha kwanza. Tuangalie mustakabali wa story inavyoendelea. Mpaka leo ninavyoongea, kati ya mtu ambaye huyu mzee anamchukia duniani anamchukia ni huyu kijana. Anamchukia sana mpaka hapa. Few days after, mwanamke akatumiwa karatasi huko ya child support kwamba kutokana na kwamba umemwacha mtoto nini vitu kama hivi, inabidi uwe unalipia service ya kusupport mtoto. Unajua mila na desturi za ndugu zetu, wadogo zangu mimi, maanake Wabembe wadogo zangu, nimekomaa nao muda mrefu sana. Majority tunaaminishwa kwamba child support ni ya wanaume tu, lakini child support sio ya mwanaume, ni ya parent. Yaani ni baba au mama mmoja katikati yenu mnaweza kuwa mnalipa child support. Yaani it's just in it child support. Unaweza kusupport kifedha na mwingine anaweza kusupport kimalezi. Kwa hiyo unaelea, una full service, unamlea mtoto huyu naye pia yuko tu zake kule, basi awe anatuma japo hata hiyo pesa kwa ajili ya kusaidia baadhi ya bills, muda wote unaspend na mtoto. It doesn't matter mwanaume au mwanamke. Maji akawa ana jinsi ya kuyakwepa kwa sababu ni kweli aliondoka na hana mawazo ya kurudi kule kwa ajili ya bana mtoto wake. Bana akawa analipa hiyo cha support. Huyu mwanaume huku Turudi sa kwake. 18,500 kuchanga na 5,000 yake. Kumbukeni ile 5,000 ya mwanzo ambayo alipata kwenye matax. Kuchanga na 5,000 yake alipoongeza pale ikawa 23,500. Na tuma saving tungine twake ambako alikuwa ameshatusave kama kitu cha 7,000 ikawa imefika 30,000. Jamaa akaendelea na mchakato wa kunini? Wa kununua nyumba. Akanunua nyumba. Akanunua nyumba. Bibi huku ambaye ni mke kwa Waswahili wengine wanavyoita, yakawa analipa cha support. Lakini mme anaendelea kutamba na maisha. Sasa kuna fununu za kwa mbali, za kwa mbali kwamba yule mwanamke anataka arudi kwa mme wake. Amechoka maisha ya kuishi kwao. Amechoka maisha ya kuishi kwao. Akili za timamu imeshamrudia kichwani. Anakumbuka kwamba hapa sasa tayari ameshaachika kwenye ndoa, na kwa story yake ilivyo imeshaanza kuvuma mbele ya watu kiasi kwamba kila mtu anaanza kuishotea familia yake mkono mkono mkono. Anaanza kuona kwamba maji imemfikia shingoni. Anaanza kuona kwamba shuka amekumbuka kujifunika shuka ikiwa tayari saa 8 mchana kwenye summer time, ndo anakumbuka kutaka kujifunika blanketi, na huku hata AC haifanyi kazi ndani ya nyumba. Anashtuka saa 8 ya mchana, hapana usiku, mchana. Kwa akili inaanza kumrudia kwamba nini? Arudi kwa mume wake. Analipa cha support, hapendi tena maisha ya kwao. Ni mwanamke ambaye alikuwa ameshaolewa, pimpi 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 hadi kwa mume wake. Lakini leo hii anaishi kwao kwa sababu tu ya mtazamo mbovu ya babake. Hii ndio topic ya siku ya leo. Wazazi wengi wamekuwa na akili kama hii. Biblia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Nilitaka niisome andiko Mwanzo, lakini nikaona hata kama andiko ni Mwanzo, ngoja kwanza nitulie kidogo hapa kabla sijaanza kushusha mabomu ya hasira. Nisome muda huu ili kwamba iwe mwanzo sawa muda huu. Ndio sababu mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye atashikamana na mke wake, nao watakuwa mwili moko, mwili mmoja. Atamwacha. Acha, acha. Sio acha inabakia hivi. Kwamba ulikuwa unaishika hivi, acha then ibakie hivi. Acha, acha. Acha. Acha, acha. Acha. Baba yako na mama yako, acha. Shikamana. Mwili mmoja. Yaani ni vitu vile vinakuja vinajiingiza.
Ni kama vile maji na unga vinapokuwa vinaingia vinakuwa ugali mwili mmoja. Kwa maana hata ukiona ugali pale hutojua bana hii ndio unga na hii ndio maji. Inakuwa ni ugali tu. Si ndio hivyo wasongaji? Au nimekosea? Mnisamehe kama nimekosea. Sasa hapa sasa naanza kufoka, right? Naruhusiwa? Unaniruhusu? Basi twende kazi. Tena nijipange hivi hivi. Huu utaratibu kwanza unauesha pesa ndefu. 18,500, usione pesa ndogo hiyo. 18,500. Naweza kukiri waziwazi kuipata 18,500 ni mtihani mkubwa sana. Wangapi wanafanya miaka na miaka bado hiyo pesa hawajaipata, kutokana na maisha yapo ghali, bei ghali. Si kwamba wana watu wanakuwa hawana uwezo wa kuzipata. Maana yake ukiangalia income kwa watu wengine labda monthly, like mwaka utakuta labda mtu alitumikia labda alifikisha labda kitu cha maelfu laki something zaidi ya pale, lakini ukiangalia mkononi ana ngapi? Hana, kwa sababu maisha pia yapo difficult, expensive every time. Unalipa nyumba a lot of money, unalipia insurance, unalipia hichi, unalipia kile, kiasi kwamba kusave 18,500 sio pesa ndogo. Na tena ukumbuke sio tu 18,500 ambayo alikuwa nayo yule jamaa kwa ajili ya kwenda kuachia kule ukweni kwake. Alispend a lot of money kwanza kwenda na kurudia, aliwatuma kule nini mpaka mke wake kurudi, yale mambuzi manini mangioko manini whatever nini mangioka. A lot of money ambayo alispend yule mwanaume pale hadi kuwa na yule mwanamke. Watu tumekuwa tukilalamika kwamba kwa nini mnakuwa mnauza. Kauli inayosema ehe, sasa kwani unavyomchukua yule mwanamke atakuwa tena anaendelea kunisaidia? Basi tuka kishingo upande tukasema basi hamna shida, fanyeni vile. Lakini tena wewe yule yule mzee umeshauesha hizo pesa zote, lakini bado mipango yako katika familia yako bado unamkumbuka yule mtoto ambaye umeshamuoesha, ambaye Biblia kwanza imeshasema, na Biblia ikusema kwamba eti bana ili kumwacha itabidi kwamba bana okay mali sijui ifanyike kwanza, utaratibu wa pesa nini nini, no. Ila tumekubali yote. Lakini kuliko bana ndo mkubali kwamba bana huyu mtu ashatuacha, amtaki hicho kitu kwamba bana ameshatuacha, mnataka bado muendelee kungangana ngangana ngangana ngangana. Mwisho wa siku ndoa ya huyu mtoto wa kike mmeharibu ninyi. Ndoa yake mmeharibu ninyi. Wewe yule mzee, wewe yule mzee unaofanya vile, unajisahau kwamba na wewe pia yule ambao unaishi naye pia pale, ambaye ni mke wako, ambaye ni mama watoto wa yule mtoto wa kike ambaye ameenda kuolewa kule, umejisahau kwamba naye pia alikuwa mtoto wa mtu ambaye mzazi wake saizi hakudai hata chochote kile. Unaishi na yule mama vizuri tu, mipango yako tu unapanga hivi ulivyokuwa unapanga hizo pesa kwamba ununue nyumba, ukweni kwako nawe pia walikuwa wanakuomba pesa? Hakuna, right? Wapo Kongo eh? Unatumaga dola 100, dola 150 hivi inaishia hapo eh? Oh. Kosa wewe ndio una taxi 7,000 mbruru. Tena asubuhi asubuhi tu. Hakuna hata heshima. Kwamba eti bana nimpigie mkwe ndio nimwambie hichi kitu. Tuangalie kama labda naye pia kuna nini, labda hata basi atukope. Tutamrudishia polepole tushajipanga. Hamna. Ni ubabe ubabe tu. Pigwa simu saa 12 za asubuhi. Kwanza wewe mzee, nani alisema upige simu saa 12 wewe? Bado mtu ana mke wake wanatulizana kidogo mambo ya mwisho mwisho pale kabla hajaenda kazini, unapiga simu, unapiga simu tu. Ujasiri umetoa wapi? Mtoto wako eh? Oh, ni mtoto wangu. Aliyekuambia nani kwamba ni mtoto wako mpaka hapo? Ni mke wa mtu. Amefuata utaratibu wote ambao ulimuomba kwamba afanye kwanza kabla bana ya kuishi na yule mtoto wako wewe, aliyekuwa mtoto wako. Ni mke wa mtu. Mheshimu. Hautaki kuheshimu. Mbuma simu wa saa 12 wapi na wapi unapiga simu wewe mzee, hata aibu hauna. Na bado huchoki. Zamiri ile sauti ya ndani inakuingilia kila muda, inakuambia bana achana na hivi vitu.
Hivyo sauti ambayo ilikuwa nakwambia, kwa nini ukupenda kuisikiliza? Kwa nini hampendagi kuisikiliza hizo sauti hizo ambazo bana kila mtu anakuwaga na hiyo sauti? Unapokuwa unafanya mambo mabaya, kuna sauti ambayo inakuwaga iko ndani inaitwa dhamiri. Sauti ya dhamiri inakwambiaga bana kwamba unachokifanya sio kitu kizuri, tulia, tulia. Hautaki kutulia. Haukujizoeza kuisikiliza sauti yako ya ndani inapokuwa nakwambia vitu kwamba bana vipo sawa, haukujizoeza. Wazee wengi hamna utaratibu wa kujizoeza, watu wengi hamna utaratibu wa kujizoeza kuisikiliza sauti ya ndani. I wish mngekuwa nasikiliza sauti ya ndani, msingekuwa mnaendelea kufanya ujinga kama huo. Sauti ndani ilikwambia bana achana na hivi vitu, lakini bado unaendelea kushikamana navyo tu. Mwisho wa siku nini? Umefanya yote kuliko wewe ndio upate kwa kuiongoza hasira yako. Wewe ndio ulipatikana ukalipa mahari zote ambazo mkwe wako alikuja kukuoea pale. Kisa nini? Ubabe. Ubabe. Nitamuonesha. Nolochewe. Nolochewe. Sasa ulimuonesha nini pale vile? Au ndio ulijionesha sasa? Au yeye ndio alikuonesha? Wewe ulikuwa unataka umuoneshe, yeye ndio akakuonesha. Hivi mnafikiri kwa sababu ninyi mpo watu wakubwa ndio kila muda wote mtakuwa mpo smart tu? Mtende kwa smart smart we. Ni heshima jamani, wakati fulani tunawaheshimu tu. Lakini it does not mean kwamba bana ndio hivyo kila muda wote bana mtakuwa mpo smart tu kwa maamuzi yenu yote mnayofanya. Achilia mbali huo. Kuna dada mwingine ambaye sitamtaja jina. Kabla hajaolewa ikawa imetoka sheria. Baba mkwe akamwambia mkwe wake kwamba umemuoa, unataka umuoe mwanamke, lakini yuko kwenye kontra ya nyumba ambayo tulinunua. Kama upo tayari kumchukua mwanamke, cheki yake yote nikuwe naiona hapa, ndio utamchukua mwanamke. Bila hivyo muache hapa. Mwanaume kwa sababu ya kumpenda mwanamke, amependa pendelelea, akamwambia baba hamna shida. Kishongo upande tu. Anasema hamna shida licha kuwa anapenda. Ni upendo tu unamzuka kiasi kwamba mwisho siku anaamua basi hamna shida. Jamaa, ni mwaka wa tatu sasa hivi. Mwaka wa tatu sasa hivi yule jamaa cheki, kila mke akipata cheki inaendaga moja kwa moja nyumbani kwao. Kwao na yule mtoto wa kike. Kwa hiyo jamaa anajitesa na makazi, mara makazi mbili mbili, ili alipe manyumba, ili alipe nini. Na sio kwa mke wake naye pia afanyi kazi. Mke wake anafanya kazi, anajiarrange kwa ajili ya kusema kwamba eti bana kuna muda wanajikuta labda income inaonekana wapo na income kubwa, hawatapewa japo hata hizi services za government, labda food stamp au sijui ma Medicaid au labda nini nani, daycare, child care, right? Hatapewa kwa sababu income yote itaonyesha kwamba wanawake mna make a lot of money in your house, lakini a lot of money in the house ambayo mme sio kwamba hizo pesa zote anaziona yeye. Cheki inakuja mzima mzima, inaenda moja kwa moja kwa mtoto wa kike. Ndicho mnachokitaka hicho. Na si kwamba eti bana hakuoa, alioa hizo hizo pesa ambazo tunazijua, maelfu 20 na utaratibu wa siku hizi, na bado mke wake yupo kwenye contract kwamba mpaka siku ile nyumba itamalizwa kulipa. Nyumba ambazo watu wanazichukua Marekani za mkopo zinachukua takriban miaka 30, 45 ili kulipa. That means huyu jamaa ataendelea kuikaa na yule mwanamke takriban hizo miaka zote. Mke wake akiwa anaendelea kutuma cheki. Ni mwaka wa tatu sasa anaendelea na hiyo utaratibu. Wanaelekea mwaka wa 4. So maana yake kwamba utaoa, lakini bado ule ni mtoto wetu sisi. Tukitaka afanye chochote kile huku ni wajibu wake, ni lazima.
How lazima it is. Muongee. Simaanishi, sikatai kwamba bana okay, kusaidia ukweni kwako ni tatizo. No, sio tatizo, ni jambo zuri. Lakini lifuate misingi na utaratibu unaotakikana. Maana yake kwamba bana mimi ni mwili mmoja na mimi pia nimeshakuwa na familia yangu huku, nimeanzisha familia. How to manage just like that? Kiasi kwamba bana niishi maisha magumu, wewe bado uko unaendelea kuenjoy. Eti watoto wako wameshakuwa. I do understand kwamba tunakuwa na zile madream kwamba ya nimezaa kwa sababu watoto wangu wanisaidie nikishakuwa mkubwa. Tunajidanganyaka in one way another, tunajidanganyaga ujinga tu. Kama unashindwa kujipanga kwa sababu ya kutegemea kwamba watoto wako ndio watakuja kukusaidia, basi wewe potelea mbali. Maana yake unajidanganya, tena unajidanganya uongo mkubwa ambao yani sijui nikwambieje. Iwe ni watoto wa kiume, iwe ni watoto wa kike, huwezi ukapanga mipango yako kwa sababu ya kusema kwamba eti bana watoto watakuja kukusaidia. Jipange wewe na mke wako, jipange. Kuna watu nawaonaga kuliko waendelee kuwa na mawasiliano mazuri na mke wake na mume wake, anajifanya kuwa na mawasiliano mazuri sana na mtoto wake au wana watoto wake kwa kufikiria kwamba bana wale watoto wake ataishi nao milele. Mume wako au mke wako ndo mtu pekee ambao waga unaishi naye muda mrefu kuliko hata wazazi wako. Ukiwa na miaka 20 ushaolewa, unaishi kuanzia miaka 20 mpaka labda miaka 60, 70, 80, na watu wengine wanafika mpaka 100. Hiyo ni miaka ngapi unahesabia unaishi na mtu ambaye hukuzaliwa naye pamoja? Ni mipango ya Mungu ndo alipanga. Mzazi of course upo connected kwa sababu kuna ma DNA pale ambazo zinasoma kwamba bana huyu hapa ni mtoto wangu wherever it is. Lakini mtoto ni kati ya mtu ambaye huwezi kuishi au tuishi naye muda mrefu. Haikudesigniwa vile, Mungu hakuyumba vile kwamba bana okay, ni mtoto ni mtu ambaye unataka kuishi naye muda mrefu. Na ndio kwa maana pia nawapendaga wakati fulani wazungu, akifikisha miaka 18 anamfukuza ndani ya nyumba eti bana toka uende. Nenda ukajitafutie maisha. Wale ndo wanaelewa maana ya nini ya mzazi. Sometimes pia nimekuwa nikilaumu kwamba kuna watoto wanaharibika kwa sababu ya kulelewa kama vile yani mtoto bado yupo tu nyumbani nini, I mean tusifanye kwamba iwe topic ya leo. Lakini tunatakiwa tujue kwamba bana watoto wetu sio watu wetu ambao tunatakiwa kuwategemea kwenye mipango yetu ya muda mrefu. Jipange na mke wako, ndo mshiriki, ndo mwili wako mmoja yule. Mtoto wako sio mwili wako mmoja. Mtoto wako sio mwili wako mmoja. Unalazimisha lazimisha tu kwamba bana okay, uendelee kujikuta kwamba yes, kwenye contract ya manyumba unaweka watoto mara sijui nini. Okay, unavyoona kwamba bana okay, wewe anachanga 500 500 500, unaona maisha safi hapa hapa sinaishi. Unaingia kwenye macontract ya manyumba ambayo unajikuta unalipa 3500 kwa mwezi, 4000. Kipato chako mwenyewe baba hakifikii hata 2000 kwa mwezi. Kwa wiki moja, kwa wiki mbili unapokea labda 900 au 800. Kwa hiyo ukijumuisha wiki mbili wiki mbili unapata 1000 labda 800 au 1600 ndio unafikia kwenye kipato chako. Kwa hiyo unapoingia kwenye contract ya nyumba ambayo utakuwa unalipa 3500, una expect kwamba yes, nina watoto sijui sita hapa. Huyu atakuwa anaweka 500 500 500 500 500 au 1000 1000 1000 1000. Mwisho wa siku tutalipa hii nyumba. Okay, mnalipa hiyo nyumba. Then hao watoto wakianza kuoa na kuolewa, bado mnataka muwabane kwamba waendelee nini? Kuendelea kulipia hiyo nyumba. Kwa wasijipange kwenye maisha yao nao pia kule. Hapo ndo tunabugi. Hapo ndo tunabugi. I wish story ambayo nimezungumza, natamani story ambayo nimezungumza imbadilishe mmoja au wengi ambao wana mitazamo kama hii, wasikutwe na hili ambalo limemkuta mmoja kati ya wazee wetu.
I wish iwe hivyo, lakini mimi ni nani mpaka nibadilishe? Kaporale simple ambaye sina cha kusema. So who I am? Hata sina uhakika kwamba mpaka bado saizi bado ananisikiliza, kwa sababu labda toa hivyo, toa hivyo, kwa naongea ujinga tu ule. Oh, hii hapa ni true story. Hii ambayo nimekuambia sio story ya kutunga, ni story ya kweli. Mwache watoto wajipange wanavyoenda kule kujipanga. Endelea kumtegemea Mungu, ndo aliyekuumba hapa duniani. Vitu vikikwama, endelea kumuomba, atakutafutia njia nyingine. Kama basi atawaingizia, ataingia wale watoto kidogo, awapatie roho kidogo ya huruma na waongezee kipato hivi kwamba wajikute kwamba no, tumwangalie mzee wetu kidogo anateseka kule, tumsaidie. Mungu anasaidia mtu au watu kupitia watu wengine, lakini usilazimishe kupata msaada kwa watu kwa kukosea hata utaratibu. Utabugi tu, utabugi. Watoto wengi sana wanaishi maisha magumu sana. Watoto wengi wanaishi maisha magumu sana na wazazi wao kwa sababu tu ya mindset za ajabu ajabu. Topic inayofuatia tutaenda kuzungumzia miradi za Afrika. Faida na madhara ambayo yanakuwa yakitokea kwa wale ambao wanawekeza projects za Afrika. Najua nimeshaongea sana na sitaki sana nikuchoshe, manake story pia ikiwa ndefu inapotezaga utamu wake.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.